Ninampenda.
Bana, mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga, chukueni huyu kijana yako mumpe hata aose choo huko State House.
Hiyo naye leo umesema ukweli.
Hey, Omosh amepigania ODM.
Hapo nani ukweli?
Omosh amepigwa juu ya ODM. Omosh ameenda maandamano juu ya ODM. Kwani mtamsaidia na nini?
Nimepigwa
Mkono inarudishwanga aje?
nasaidiwa nikisema
Eh? Ati Omosh akishikwa ndio mnamsaidia. Omosh akifanya nini nini ndio mnamsaidia.
watu wa ODM nani ya watu
Mumsaidia akiwa hai. Akiwa hai. Omosh amejaribu sana ODM.
nitoke wasa nitoke Kayole
Eh? Omosh sahi ako na depression.
niende hata Roma.
Sahi anatembea tembea na rungu kama watchman. Kwa sababu gani? Akili imeruka. Msaidie Omosh 1 hour tafadhali. Yeye pia maisha yake kwenda atembee na gari kama hii. Omosh hatai tembea na gari kama hii. Omosh amepigania ODM kuliko kila mtu ako hapo ODM. Wakina Edwin Sifuna hawajapigania ODM kama Omosh. Omosh amepigwa, amekuwa kidnapped. Hata kitu yake sahi haifanyi juu ya ODM na maandamano.
Oh, sasa wewe ndiye alema. Sasa hivi wewe ndiye alema, unajua venye kitu yangu ifanye.
Dada goni.
Ayo Omosh Jaka
Wewe siku hizi umepotea Omosh. Sasa wewe unarudia mtu kama Ladwa. Na Sifuna ni mtu ana oversight government vizuri sana, vizuri sana.
bwana wewe kwenda huko bwana.
Edwin Sifuna anafanya kazi perfect.
Anafanya nini?
Edwin, kazi ya senator ni nini?
Kitamedi aingie kwa kazi.
Kazi ya senator ni nini?
Edwin Sifuna anafanya nini Nairobi, Nuru?
Oi, kazi ya senator
Anafanya nini?
Haya.
bwana.
Edwin Sifuna anafanya nini?
Bwana Omosh eh?
Ngoja, ngoja, ngoja. Oria, Oria. Wacha nikuambie kitu hapa.
Eh.
Tukufundishe siasa.
Eh.
Unaenda senator. Kazi ya senator ni ku oversight
Eh.
Government.
government ya Nairobi, si ukweli?
Si ni ukweli? Eh.
Kazi ya Sifuna si kutuambia venye ODM iko. Akuja atuambie kaunti ya Nairobi, governor anatumia pesa mzuri, governor anafanya hii na hii na hii na hii na hii, governor amefanya, ameenda wapi, ameenda wapi, sio kukuja kutuambia venye ODM inaweza pasuka, venye ODM.
Sana fuata. Sifuna ni mall.
Nataka nikwambie wewe ukiwa senator usiangalie mambo ya chama.
Ni mall ODM. Sifuna ni mall.
Saa hii wewe unajua Nairobi County ni chafu. Na governor wa Nairobi ameiba pesa mingi, amenunua nyumba Dubai, amenunua nyumba South Africa, amenunua nyumba Nigeria, ameenda America, anajenga huko mall. Hiyo pesa yetu. Kwa nini Sifuna asikuje kutuambia?
Hajanunua nyumba Uganda.
Kwa nini Uganda hawezi?
Oh.
Kwa nini Sifuna hawezi kuja kutuambia governor wa Nairobi ameiba pesa na tunataka hivi na hivi na hivi na hivi?
Time ni bad. Sasa
Hiyo ndio kazi ya senator.
Nuru, nataka kusema hivi.
Sifuna ukimwangalia Citizen akikuja, yeye oversight nani governor wa hapa, ana oversight nani, ana oversight ODM peke yake.
ni ODM. ODM.
Tunataka tuambie nani wa hapa, si nani huyu Sakaja.
Sasa Nuru.
Juzi Sakaja amemwaga takataka kwa Kenya Power, takataka juzi jana.
Nuru, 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 Nuru. Unajua Nuru, mimi na wewe hatuna akili.
So nataka kusema hivi.
Ati sasa mimi na wewe tumesimama hapa. Nyamaza. Mimi tumesimama hapa asikia tu, ati tunaongea mambo ya tunaongea na Oria.
Omosh, kaa pole pole.
Mambo ya ODM. Sisi ndio wajenga, toa twende.
Sawa sawa.
Sawa, wacha wajinga waende. Mimi nataka kuambia Ladwa, lazima uheshimu Edwin Sifuna kwa sababu Edwin Sifuna anafanya oversight kali sana. Juzi hapa wakati Sakaja aliloot pesa ya county, Edwin Sifuna ndio mtu wa kwanza kwenda confront na kuambia Sakaja ya kwamba waache kutumia pesa ya county vibaya. Huyo ni Edwin Sifuna na nitasimama na yeye na mimi nitakufa naye kwa sababu naona kazi anafanya. Wakina Ladwa wameweka tumbo na matako kubwa, kazi yao ni kunyamba na kukunya. Hakuna kazi wanafanya, lakini Edwin Sifuna anafanya kazi. Kwa sababu Edwin Sifuna hawezi fanya kitu anataka, ndio maana wapendi Edwin Sifuna. Lazima Edwin Sifuna awaambie ukweli. Hii government ni mbaya. William Samoei Ruto's government is bad and that's what Edwin Sifuna is doing. Edwin Sifuna, continue doing it. We are behind you. Matakataka wanaboeka, hawajui siasa ni nini. Siasa is a dynamic. Na dynamic siasa inabadilika kila time. So Edwin Sifuna hawezi badilika eti support government na anaona hii government inanyanyasa wananchi. So mimi nasimama na Edwin Sifuna. Na nikimalizia, nataka kuambia Sakaja ya kwamba term yako unamaliza. Tafadhali wacha kuiba pesa ya kaunti venye unaiba hivi. Sakaja anaiba pesa ya kaunti vibaya sana. Then Mosiria mfanyikazi wake sijui ako kwa department ya environment anasumbua Maoria Eastleigh. Mosiria anasumbua Maoria Eastleigh vibaya sana. Anafuatafuta matako ya Maoria. Saa 8 usiku mtu hajalala, eti mtu ako town, eti let's make Nairobi work. Nairobi work gani? Kwani watu wanaishi tu town? Watu wanaishi hapa slums. Watu wanaishi hapa slums, mkuje slums, Msafishe tuone kama slums iko safi, environment iko na nini conducive air. Hapa wasichana wakitembea tembea tembea tembea, watoto wanatembea tembea tembea tembea, madudu compound inanuka vibaya. Unasikia? So hao watu wafanyi kazi. So Mosiria hafanyi kazi. Na nyinyi pia watu wa slums, pia nyinyi mweke slums ikuwe safi. Si eti always unatupa kwa barabara. Nini panti unatupa kwa barabara? Ngodha unatupa kwa barabara. Kondom unatupa kwa barabara. Nyinyi pia mweke nini conducive ikuwe environment vizuri sana. Unasikia? Environment ikuwe vizuri sana. So mimi nimependa kuambia Sakaja, you are a one term governor. Na hii nakwambia for free. Mtu yeyote mwenye anaenda kukuja kukua governor Nairobi, awe Babu, awe Mike Sonko, awe Dennis Waweru ama awe nani, sisi tunataka kazi. Tunataka kazi. Na hapa governor wa Nairobi is none other than Babu. Huyo ndio mtu ako na akili. Huyo ndio mtu ako mature. Huyo ndio mtu amechapa kazi hapa mpaka sisi tunaonekana. Huyo ndio mtu wa Kenya wanapenda na watu wanataka siku moja atakuwa future president ni Babu Owino. Sakaja wa Madimples hakuna kitu anafanya. Mwambie tu kudate wasichana wadogo wadogo anapeleka lodging. Wasichana wanatoshana akina Dinda anapeleka lodging. Lakini kazi hawezi fanya. So lazima ufanye kazi. Na Mosiria awache kusumbua Maoria hapa City Hall, hapa nini, hapa Eastleigh. Mosiria hajui kazi yake. Ajui kazi yake ni TikTok, kufuatana na watu TikTok ili aonekane anafanya kazi.
Wewe. Ore
Mosiria fanya kazi. Fanya kazi.
Wachana Mosiria.
Kwani Omosh wewe kila mtu unamrudia? Hao watu wamekununua.
Wachana Mosiria.
Hao watu wamepatia Omosh pesa wote.
Sina hata kama ya kukula ya sapa sahi.
Hauna na una support Ruto ama Raila?
Sina. Eh?
Una support nani?
Mimi na support mwenye najua, mwenye nampenda.
Eh. Bana, mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga, chukueni huyu kijana yako mumpe hata aose choo huko State House.
Hiyo naye leo umesema ukweli.
Omosh amepigania ODM.
Hapo nani uko?
Omosh amepigwa juu ya ODM.
Ukweli.
Omosh ameenda maandamano juu ya ODM.
Nimepigwa.
Kwani mtamsaidia na nini? Mkono inarudishwanga aje?
Nasaidiwa nikisema.
Ati Omosh akishikwa ndio mnamsaidia. Omosh akifanya nini nini ndio mnamsaidia.
Watu wa ODM.
Mumsaidia akiwa hai.
Nani ya watu?
Akiwa hai. Omosh amejaribu sana ODM.
Nitoke Kayole.
Omosh sahi ako na depression.
Niende hata Roma.
Sahi anatembea tembea na rungu kama watchman. Kwa sababu gani? Akili imeruka. Msaidie Omosh 1 hour tafadhali. Yeye pia maisha yake kwenda atembee na gari kama hii. Omosh hatai tembea na gari kama hii. Omosh amepigania ODM kuliko kila mtu ako hapo ODM. Wakina Edwin Sifuna hawajapigania ODM kama Omosh. Omosh amepigwa, amekuwa kidnapped. Hata kitu yake sahi haifanyi juu ya ODM na maandamano.
Oh, sasa wewe ndiye alema. Sasa hivi wewe ndiye alema, unajua venye kitu yangu ifanya.
Ah, dada goni.
Aya, Omosh Jaka.